Na mchana huu tutakuwa na somo linalosema njama za shetani dhidi ya maandiko matakatifu. Njama za shetani dhidi ya maandiko matakatifu. Hili ndilo somo ambalo tutaendelea kulipitia mchana huu ambao Mungu ametupatia katika siku hii ya leo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa namna ya pekee. Umekuwa mwema, mwingi wa fadhili na rehema katika maisha yetu. Na sasa tunahitaji kuendelea kujifunza mahali hapa. Tunaomba ukatufundishe neno lako wewe mwenyewe kwa Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Baada ya dhambi, maana kabla ya dhambi Mungu alikuwa anawasiliana na wazazi wetu wale wa kwanza Adamu na Hawa. Katika bustani yao walikuwa wanawasiliana ana kwa ana. Lakini baada ya dhambi kututenga na utukufu wa Mungu, Mungu ametafuta njia ya mawasiliano na mwanadamu huyu ambaye amepanga kumuokoa kutoka katika minyororo ya shetani. Na anawasiliana nasi kwa njia mbalimbali. Anawasiliana nasi, tunaweza kujua utukufu wake pale tunapoona viumbe vya asili na maumbile ya asili, tunatambua ukuu na uwezo wake. Lakini pia amejifunua kwetu kwa kupitia Yesu Kristo, na akaweka wazi kila jambo na yale yaliyo mapenzi ya Mungu ili mpango wa ukombozi uweze kukamilika. Lakini pia kwa kupitia neno la Mungu ndipo Mungu amejifunua kwetu, amefunua mapenzi yake na amefunua mpango mzima wa ukombozi na hatima ya pambano baina ya wema na ubaya. Kwa hiyo kama kuna kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu, na hasa wale tunaodai kuwa Wakristo, ni kuwa na neno la Mungu katika maisha yetu wakati wote. Ni kujifunza na kusoma neno la Mungu wakati wote. Na kwa kujua hivyo, shetani ana njama dhidi ya neno hili la Mungu, maana anatambua ya kwamba kweli zote za Mungu zikifunuliwa kwa wanadamu, kama Pastor Mbaga alivyokuwa anasema hapa kwamba tukelifahamu uwezo wetu tulionao kwamba tunaweza kufanya maajabu, ingelishangaza sana mambo yale ambayo tungelifanya. Na kwa hivyo watu wa Mungu wanaongozwa kwenye maandiko matakatifu kama kinga yao na ulinzi wao dhidi ya mivuto ya walimu wa uongo na nguvu za udanganyifu za mapepo na giza. Mungu amelileta neno la Mungu ili watoto wake wasiingie kwenye madanganyifu ya walimu wa uongo lakini na nguvu za giza. Kwa hiyo neno la Mungu likikuongoza, hauwezi kudondokea kwenye mikono ya walimu wa uongo. Ulimwengu hivi sasa umejaa walimu. Kila anayesimama anajua neno la Mungu. Lakini ni kweli anajua neno la Mungu? Shetani anatumia kila mbinu inayowezekana kuwazuia watu kupata elimu ya Biblia, kwa sababu maneno yaliyo wazi ya Biblia yanafunua hila zake. Kwa hiyo neno la Mungu, Biblia, linalofunua hila za shetani ili wanadamu wasimwandamie, shetani anajua. Kwa hiyo kazi anayofanya kubwa, watu wasipate muda, wasipate access kwenye neno la Mungu, wasiwe na nafasi wala wasilipende neno la Mungu. Madanganyo ya yule mwovu mwishoni yataendelea kuwa makubwa sana. Madanganyo ya shetani wakati siku zinakwenda, kuja kwa Yesu kunakaribia, yanazidi kuwa mengi sana madanganyo. Na madanganyo haya unaweza kuyatambua tu kwa kusoma neno la Mungu. Ila yeye anajitahidi kufanya kila linalowezekana watu wasigundue hila yake kwa kuliweka neno la Mungu mbali.
Shetani anatafuta kuwapinga na kuwadhihaki wale wanaosoma neno la Mungu na wale wanaosimama kuwa waaminifu katika neno la Mungu na amri zake. Ni lazima wafahamu mapenzi ya Mungu kama yalivyofunuliwa katika neno la Mungu. Hawa watu ndipo wanaweza kusimama. Sasa tunaweza tukaangalia, hakuna namna bali watakaokuwa wamesimama na wamesimamishwa akili zao kwenye kweli za Biblia ndio wanaoweza kusimama wakati wa madanganyifu ya shetani yanayofanyika mwisho wa wakati. Yaani wale ambao wamesimamisha akili yao kwenye neno la Mungu, hao ndio wanaweza kusimama wakati wa madanganyifu makuu shetani anayoyafanya katika ulimwengu huu wakati wa mwisho. Tunaweza kujiuliza, je, miguu yetu imesimamishwa kwenye mwamba wa neno la Mungu lisilobadilika kama Wakristo? Miguu yetu imesimamishwa kwenye mwamba wa neno la Mungu ambalo halibadiliki? Sasa shetani anatumia njia mbalimbali, amebuni hila nyingi dhidi ya neno la Mungu ili watu wabaki kwenye madanganyo yake, wasipate nafasi ya kujua hila zake. Amebuni mambo mbalimbali yatakayowafanya watu wa Mungu wasisome neno la Mungu, wala wasilitamani na wala wasilitafute, ila waendelee kujiita watu wa Mungu. Watu wametingwa sana na shughuli za kiuchumi. Shetani amefanya watu watingwe sana na shughuli za kiuchumi ili wasipate nafasi ya kusoma neno la Mungu, Biblia. Kama utataka kufanya utafiti, nenda kwenye nyumba za watu ukawaulize, asubuhi kabla ya kutoka mlipata nafasi ya kuomba, ya kusoma neno la Mungu? Na nenda masaa ya jioni waulize, je, mliporudi kazini mpata nafasi ya kusoma neno la Mungu? Watu kwa sababu ya kukimbizana na uchumi wa dunia hii hawana nafasi ya kusoma Biblia. Kila wakati wanakimbia kwenda kwenye shughuli. Kila wakati wengine wana mikopo mingi, wanakimbia kupambana wafanye marejesho. Wengine hawajui watakula nini, wanakimbia kwenda kutafuta. Na wengine wanashindana katika maendeleo, huyu ana hiki, yule hana. Kwa hivyo wanakimbizana masaa yote. Na katika kukimbizana huko, shetani amefanya mpango kwamba tutaendelea kukimbizana mpaka mwisho wa maisha yetu, lakini tusipate nafasi ya kusoma neno la Mungu. Akili zote na wakati wote tuuelekeze kwenye kupambana na uchumi, tusisome neno la Mungu, tusije tukagundua hila zake. Kwa hiyo anavyoona watu wanakimbizana asubuhi, mchana, jioni, hawapati nafasi ya kusoma, yeye kwake anafanya sherehe. Kwa hiyo amebuni ya kwamba watu wawe bize, wasipate nafasi. Na kwa kweli hata watu wanaojiita Wakristo wa madhehebu mbalimbali, Biblia ziko tu kwenye makabati, zinapatikana siku ya ibada, siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi, na wengine siku ya sijajua, siku mbalimbali, Jumatano, yep, ndio zinapatikana. Na hizo Biblia inaweza kuwa familia ya watu 10, lakini pana Biblia moja ya baba, anawasomea watoto, anasoma kwa niaba ya watoto, anasoma kwa niaba ya mama, anasoma kwa niaba ya wote, naye mwenyewe hasomi, ila ndiye mmiliki wa hiyo Biblia. Hizi ni hila za shetani. Watu waendelee kukimbia kimbia, wasijue yale ambayo Mungu anataka wajibu. Wamesomewa na wamepotea na hawajui kama wamepotea. Na hiyo ndiyo hila ya shetani. Lakini shetani pia Kwa kufanya hila watu wasisome neno la Mungu, amebuni michezo mingi ya kuigiza inayopendelewa na watu wengi. Hivyo watu hutumia muda wote kuangalia TV, michezo hiyo inakotolewa, michezo ya kuvutia inayoigiza. Mama, baba, watoto wanakimbia kutoka kwa kazi zile ambazo walikuwa wanafanya kwa siku, ila wakitulia nyumbani, wakiingia tu tayari akili yote wameipeleka kwenye TV, michezo ya kuigiza. Wanacheka, wanafurahi, na watoto wamefurahi, na baba amefurahi, na mama amefurahi, lakini hawana nafasi ya kusoma neno la Mungu. Na michezo hii iko kwa series. Leo sijui hivi wanahitaji hii series yao hii leo ina episode 1, episode 2. Na unapomalizikia pale kwenye episode unatamani uendelee. Anasema kesho nitawahi. Kesho nitawahi. Anawahi, anaendelea kuwahi, anaendelea kuwahi. Shetani anafurahia. Maana amekuweka kwenye kapu lake, hauwezi kugundua hila zake. Maana akili imepigwa upofu na michezo ya kuigiza inayovutia ambayo imevuta akili za wengi. Na wengine hata wachungaji wanasimama kuanza kuhubiri hawajawahi kusoma hata Biblia, anasema Roho tu amenionyesha, atakapofungua ni hapo hapo. Watu ni mashemasi lakini hawajawahi kusoma Biblia. Ni wazee wa kanisa hawasomi Biblia. Ila episode wanawahi. Huo ndio mpango wa shetani. Shetani ameanzisha miujiza bandia kwa kupitia mawakala wake. Watu wameacha kusoma neno la Mungu, wanaitumainia miujiza na kuifurahia hiyo miujiza ya bandia. Na kwa kufanya hivyo wameweka matumaini katika hiyo miujiza. Shetani anajua kwamba watu ni wavivu kusoma Biblia. Kwa hiyo anatengeneza miujiza bandia. Ameimwaga katika ulimwengu. Na watu wanatumia muda kukimbizana kwenda kwenye hiyo miujiza bandia, halafu na kushangaa inapotendeka na kushangilia na kuona kana kwamba wapo penye uwepo wa Mungu, ila neno la Mungu wameliacha. Na shetani alipogundua watu wanaipendelea miujiza, sasa ameimwaga. Sasa wachungaji wanakimbia huko na huko tu, wengine kutafuta miujiza, maana anaona waumini na wakazi wa dunia wanapendelea miujiza, sio neno la Mungu. Kwa hiyo ili uwe maarufu, fanya miujiza. Ili uwe mchungaji unayekubalika, fanya miujiza. Ili washirika wawepo kanisani, hawasomi neno la Mungu, wanapendelea miujiza. Aha, wanapendelea miujiza, tafuta iliko. Na kwa kufanya hivyo wametafuta miujiza bandia, mingine hata kwa nguvu za giza, na washirika wanashangilia, wanaenda kushangilia. Ndiyo imejaa katika makanisa, ndiyo imejaa katika ulimwengu wa Kikristo, na Wakristo hawasomi neno la Mungu. Kwa hiyo wameingia kwenye mambo yasiyofaa. Na kwa hiyo akili zimeelekea duniani, kwenye mambo ya dunia. Na kwa sababu watu hawasomi neno la Mungu, ila mambo yanayoendelea duniani ndiyo yamevuta akili, hata ibada ndani ya makanisa zimebadilika. Zimeanza kuchukua sura ya mivuto ya mambo yanayotendeka duniani. Mtunzi wa nyimbo akitaka kutunga wimbo anaangalia rhythm au key ya wimbo uliovuma wa mtu fulani maarufu duniani, mwanamuziki mkubwa, muziki wa kidunia, anaichukua hiyo, maana ndio watu wanaipendelea. Na kwa sababu watu hawasomi neno la Mungu na kujua madhara yake, basi tayari makanisa yamekuwa na miziki ya kidunia, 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 ibada za kidunia, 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 comedy. Si watu wanapendelea comedy, na ili wakusikilize lete comedy.
Maana neno la Mungu hawapendelei. Nasoma kifungu kimoja, naendelea na kome mpaka mwisho. Na watu wanakushangilia na kukupigia makofi. Wamefungwa kwenye vifungo vya gereza la yule mwovu kwa hila zake za kufanya wasisome neno la Mungu. Kwa hiyo akili za watu na za Wakristo wengi zimedumaa. Unajua ubongo wa mwanadamu ili uwe active unatakiwa kila siku uingize mambo. Yaani kila siku unatakiwa utafute kuingiza kitu kipya. Lakini neno la Mungu ni jipya kila siku. Kwa hiyo unapoliingiza neno la Mungu katika kichwa chako na katika ubongo wako, unafanyika upya kila siku na kukua katika neno la Mungu. Na Mungu sasa anafunua mapenzi yake kila siku kwako wewe unayesoma neno la Mungu. Kwa hiyo utatembea katika maelekezo yake, utatembea katika maagizo yake. Mungu atakupatia nuru ya kugundua hila za yule mwovu. Kwa hiyo wengi wamenaswa kwenye hila za yule mwovu kwa sababu hawasomi neno la Mungu. Akili zao zimejaa vitu vya dunia na michezo ya kuigiza imewapotezea muda, ni hila ya shetani. Tuna vitu vingi ambavyo vimechukua nafasi ya neno la Mungu. Vingi. Anza kufikiri ni kitu gani kwenye nyumba yako na katika maisha yako kimechukua nafasi ya neno la Mungu. Michezo iko kwenye TV, iko kwenye simu. Unaweza ukaingia kwa basi, ukakaa kwenye kiti, ukaogopa mtu kumsalimia kwa kumheshimu, maana yuko ti hapa tu, mara anarusha hiki, michezo inaendelea kwenye simu. Unatoka naye Dodoma mpaka Iringa bado anacheza. Hata sura hajainuka juu hivi, nimekaa na mtu wa namna gani? Ila akifika Nyang'oro, alafu akisikia basi limelia kama linataka kwenda hivi mtoni, Mungu wangu. Mungu anakumbuka wakati wa hatari. Mungu anataka kuelekeze mapenzi yake wakati wote. Wakati wote. Sasa matokeo ya hila hizi za shetani zimefanikiwa kiasi kwamba watu hawasomi neno la Mungu. Na ndipo katika kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 anasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Kwa hiyo dunia leo ina walimu makundi makundi wengi, na kwa sababu watu wamekataa mafundisho, wamekataa neno lenye uzima, wameingia kwenye makundi makundi, na makundi hayo ni makundi yenye udanganyifu. Na wao wameingia kwenye makundi, amesema watalikataa neno la Mungu. Na ukilikataa neno la Mungu, hao walimu wako watakupeleka wanakotaka. Wakikwambia sasa hivi ni wakati wa kula nyasi, utaondoka kwenda kula nyasi. Niliwahi kuona mhubiri mmoja anawaambia akina mama wote, leteni nguo za ndani hapa. Watu mbio wanakwenda kuchukua nguo, nataka nizibariki. Nao wana juhudi, wanataka kubarikiwa. Wanataka kufanya nini? Wanataka kubarikiwa. Kwa sababu hawasomi neno la Mungu. Hivi wapi paliwahi kuandikwa maneno kama hayo? Na je, hizo ndio njia ambazo Mungu anatumia kutoa mibaraka? Walimu makundi makundi. Na wanapatikana kwa sababu tumekataa neno la uzima. Kama tungelisimama kwenye neno la uzima, Mungu angelikuwa kiongozi wetu. Watu wanaporomoka kutoka kwenye kweli kila siku. Kila siku watu wanaporomoka kutoka kwenye kweli. Wanaingia kwenye mashimo ya yule mwovu. Wakristo wengi sasa wamevutwa na mivuto ya kidunia, maongezi ya kidunia, Matendo ya kidunia, ibada zimechukua udunia. Kila siku ibada zimekuwa zimeharibika, zimekuwa tu za kidunia. Hatusomi hata Biblia kwamba ibada inatakiwa ifanyikeje na maana ya ibada ni nini, anayefanyiwa yukoje, anataka nini, anataka tufanyeje. Ila imebuniwa tu mitindo mingi ya kidunia iko hapo. Kwa hivyo shetani amefaulu kuwapumbaza wengi ili kuwapoteza. Katika kitabu cha Zaburi anaeleza umuhimu wa neno la Mungu ambalo watu wangelitumainia wangekuwa wako salama. Kitabu kile cha Zaburi 119, tutaanza kusoma aya ya 99 na kuendelea. Anasema, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. Huyu ni mtunga Zaburi. Eti anasema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Mtunga Zaburi anaonyesha kwamba wanaofikiri shuhuda za Mungu zinazopatikana kwenye neno la Mungu wana akili kuliko wakufunzi wote. Kwa hiyo neno la Mungu linakufanya uwe na akili na ufahamu mkubwa kuliko wakufunzi wengine wanaotumia akili tu za kidunia hii. Anasema ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Haleluya! Ninao ufahamu kuliko wazee. Katika kila jamii inaaminika kwamba wazee ndio wenye ufahamu, lakini kwa kulishika neno la Mungu, mtunga Zaburi anasema ninao ufahamu kuliko wazee. Amesema nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako. Huwezi kuepuka njia mbaya, utaijulia wapi? Unaweza kuepuka njia mbaya kwa kusoma neno la Mungu, maana litakuongoza kwamba hili ni baya, hili ni salama. Sikujiepusha na hukumu zako, maana wewe mwenyewe umenifundisha. 103. Mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu. Angalia, kama tungelifanya neno la Mungu liwe tamu tena kupita asali katika kinywa, tungelikuwa tumegundua hila za shetani na wengi wangelikuwa salama. Mtunga Zaburi anasema yeye neno la Mungu ni tamu kupita asali kinywani mwake, na kama ni tamu anatamani kila sana, kila wakati alisome na awe karibu nalo. Tutamani kuwa karibu na neno la Mungu, tutakuwa salama. Sikia, kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndio maana naichukia kila njia ya uongo. Usifikiri kwamba uongo utaletwa na watu wasiomtaja Mungu. Anaposema katika Biblia ya kwamba watu watakataa neno la Mungu na kufuata njia zao na kujipatia walimu. Walimu ndani ya Ukristo humu humu, sio nje ya Ukristo, sio waganga wa kienyeji. Na uongo, shetani anafahamu kwamba hatusome neno la Mungu, atatumia hawa hawa wanaojiita kwa jina lake atudanganye. Ndio maana mtunga Zaburi anasema kwa mausia yako najipatia ufahamu. Je, una ufahamu? Ufahamu huu anasema ndio maana naichukia kila njia ya uongo. Mafundisho ya uongo hayawezi kupata nafasi kwa mtu anayesoma neno la Mungu. Sasa leo Wakristo hawa hawajui, hata hawajui, yaani wamedanganywa, hawajui kama wamedanganywa, na wanafikiri wa kudanganya atatoka nje ya wanaosoma Biblia. Shetani ili udanganywe atatumia hao hao wanaosoma Biblia. Watageuza maandishi, nimewaambia watatoa tafsiri wanazotaka wao kukidhi mahitaji yao. Ukiona watu hawasomi Biblia, wewe toka hapo nje, weka turubai. Ukiweka turubai, waite wewe unawasomea, watakuja tu.
Kwani si huwa wanakuja? Yaani unajua Wakristo, unakuta watu wengine unachunguza kile wanachofuata na mahali wanachokifuata. Yaani unashindwa kuelewa kwamba hivi akili hata kidogo tu ya kugundua hii hila haipo. Ila wanajiona wako salama. Wako salama. Na ndio maana mtunga Zaburi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Neno la Mungu ukilisoma na kulifuata utagundua hila za shetani na utayagundua mapenzi ya Mungu. Ni sauti ya Mungu inayonena kukuelekeza. Wakristo, amkeni, someni Biblia, muondoke kwenye vifungo vya Ibilisi. Na wachungaji, someni Biblia kwa lengo la kuwaelekeza watu usahihi wa neno la Mungu. Yaani napofika kutafuta maisha, kama tunalima na sisi wachungaji twende tukalime. Kama kuuza samaki tuweke biashara. Ila tusitumie neno la Mungu kuwapeleka watu kusiko ili tupate vitu fulani katika maisha. Nao watu wanatuamini, ni waaminifu sana. Na kwa sababu wanatuamini wamepotea, maana wametuamini wachungaji badala ya kuliamini neno la Mungu. Na waasia mchana huu, liaminini neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yako. Mstari ule wa 133 katika Zaburi 119 anasema, uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Kwa hiyo pasipo neno la Mungu uovu utakumiliki, utakutawala na matumaini yatapotea. Na mstari ule wa 40 anasema, neno lako limesafika sana, kwa hiyo mtumishi wako analipenda, amelipenda. Haleluya! Ukisoma neno la Mungu utalipenda. Na Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 16 anasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mukifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Neno la Kristo na likae kwa wingi, halihamii kutoka mahali fulani, linakaa kwa wingi kwa kujenga mazoea ya kusoma kila siku neno la Mungu. Na kwa sababu ni taa ya miguu yako wewe unayeliamini neno la Mungu, basi lisome kila siku likuongoze. Tubadilike. Uchumi, matatizo ya kiuchumi hatutatatua tuyamalize. Yaani tutapambana na uchumi, tutafika zamu yetu, tutalala kama Yesu hajaja, tutalala makaburini na wanaofuata wataendelea kupambana. Hayana mwisho. Tengeneza muda ili usidanganywe, uwe salama. Usikimbie tu na uchumi, tenga muda, ondoa michezo hiyo mingi mingi inayovuta akili kuelekeza kwenye tamaa ya vitu vya kidunia. Ondoa visivyokuwa na muhimu. Nilikuwa namsikiliza Pastor Mbaga hapa, anasema usifanye kitu chochote kisichokuwa na faida, si ndio? Usishughulike na biashara isiyokuwa na faida. Ehe, unaangalia umecheka, huo mchezo umecheka. Ehe, halafu mwisho wa kucheka umemaliza muda wako wa kwenda kulala mapema, unalala saa 7. Kiafya unatengeneza magonjwa. Ila ulikuwa unacheka, umetengeneza magonjwa. Mwenzako aliyekuchekeza ametengeneza hela, wewe umetengeneza magonjwa. Yeye anatengeneza hela, wewe unapotea kwa kutokulisoma neno la Mungu. Ehe, umecheka, halafu mwisho wake biashara zisizokuwa na nini na faida. Yaani unapofanya kitu jiulize, ehe, mwisho wake. Mchana wa leo ninawatia moyo tubadilishe mitazamo, kila nyumba na kila familia, ili iwe familia bora. Neno la Mungu liwe jambo la kwanza, liwe jambo la kwanza. Kijana ili awe kijana bora, neno la Mungu ndio jambo la kwanza. Maana Kupitia neno la Mungu utasoma, utasikia mashauri na maelekezo kwamba nani anafaa, nani hafai, marafiki wapi wanafaa na wengine hawafai, kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo Mkristo bora anayesubiri kuja kwa Yesu mara ya pili, ndugu zangu, nawaambia watu wamedanganywa. Wamedanganywa kwa namna ya kushangaza sana. Ila wao wanaona wako salama. Kila Mkristo mwenye tumaini la kuja kwa Yesu mara ya pili, acha kusubiri wachungaji wakusomee Biblia. Wao sio neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Soma neno la Mungu, utakuwa salama. Acha biashara ya kusema mchungaji amesema, mtumishi anasema. Ndio amekugeuza wewe kioski, atasema. Hata akisema leo hii anzeni kula pilipili kila mtu sahani moja, mtaanza kula pilipili, mtasema atakuwa amesoma. Hamna, huyu mtumishi atakuwa amesoma, tuanze kula pilipili tutabarikiwa. Watu wanakula, anasema hiyo ndio mibaraka, endelea, ongeza na sahani ya pili. Kwa nini shetani achezee akili za watu wa Mungu aliowaumba wawe safi? Someni neno la Mungu na Mungu atajifunua katika maisha yenu. Mungu awabariki. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umetukumbusha umuhimu wa neno lako na hila za yule mwovu. Tunakuomba ukatufungue katika vifungo hivyo, tukapende kulisoma neno lako na kutembea katika njia zako, kwa Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Tumesikia.